Tunaingia katika sehemu ya 4. Siku ile Sabrina aliporudi nyumbani kwao, yani huwezi amini msikilizaji, alifurahi kupitiliza. Cha ajabu, mwezi ulipita nikiwa nasubiria majibu ya barua, lakini wapi, sikujibiwa. Miezi miwili, wapi, sikujibiwa. Nikasubiria miezi mitatu, miezi minne, da, sikujibiwa kabisa. Nikashindwa kuelewa kinachonikumba. Ndipo nikamuuliza Sabrina kuhusu kujibiwa maombi yangu. Sabrina akasema, Tizo rafiki yangu, mimi nimeshaletewa barua na mwezi ujao naolewa, ila usihuzunike, huenda mimi sio riziki yako. Halafu isitoshe mama akakukataa, tafuta tu mwingine utapata. Sawa Tizo? Da, niliumia sana kwa kweli. Niliona mimi sio mtu wa kuishi tena duniani. Maana kwa nini siku zote mimi tu? Nuksi, mikosi inanikuta mimi tu. Kwa maana kila mchumba nimpendaye kwangu ni changamoto. Nikaanza kudhoofika yangu hali. Nilikonda sana. Watu walisema nina virusi vya ukimwi. Nilizidi kudhoofika. Da, kila leo changamoto zilizidi matatizo. Ila mwisho nikagundua kuwa kumbe sikuwa na ajira ndio sababu ya kukataliwa na kila msichana. Kabla ya majonzi ya kuachwa hayajaisha, alitokea msichana mwingine, jina lake aliitwa Sapna. Ilikuwaje kwa Sapna? Usikose kusikiliza sehemu ya 5 ya simulizi yetu hii.